Mheshimiwa Waziri, mimi yangu yatakuwa machache. La kwanza naungana na wewe kuwashukuru na kuwapongeza wakulima wa mkoa wa Kagera, hususan wakulima wa kahawa kwa mwaka huu kuitikia wito wa serikali wa kufanya kazi kwa bidii na tija, na kama ambavyo umesema Mheshimiwa Waziri, tumeweka rekodi katika kumbukumbu za Bodi ya Kahawa. Katika miaka 10 iliyopita hatujawahi kufikia uzalishaji kama huu, na tuko katikati ya msimu. Kwa matarajio kama ambavyo umeeleza Mheshimiwa Waziri, tutakwenda kuvunja rekodi mwaka huu. Na la pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, wewe binafsi na wizara nzima ya Kilimo kwa kutoa ushirikiano kwa uongozi wa mkoa wa Kagera kwa kutanzua changamoto ambazo zimekuwa zinatukabili kwa wakati kwa ajili ya kuitikia kilio cha wakulima. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. La tatu itakuwa ni ombi. Mheshimiwa Waziri, tumeona tumepata bampa ya uzalishaji, lakini waombe wakulima na wadau wote walio kwenye mnyororo wa thamani wa kahawa wazingatie sana sana swala zima la ubora ili tuendelee kupata masoko na kuyadhibiti masoko yetu. Vinginevyo unaweza kuwa na uzalishaji mkubwa, lakini kama huzingatii swala zima la ubora, inaweza kupata matatizo na changamoto zikawa kubwa zaidi. La nne ni kuendelea kuwaomba wananchi tuendelee kushirikiana. Miaka ya nyuma tulikuwa na changamoto kubwa ya kahawa yetu kutoroshwa kwenda nchi jirani. Nafikiri matokeo ya kuona wingi wa kahawa mwaka huu ni mojawapo ya udhibiti mkubwa wa kahawa isiende nchi jirani. Kwa tunaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kubwa zaidi kuwaomba wananchi waendelee kutoa taarifa kwa dalili zote za vitendo za hujuma kutorosha kahawa yetu kwenda nchi jirani, tukitambua kahawa yetu ndio uchumi wetu. Na kwa kumalizia, niendelee kuomba ushirikiano wa kupeleka taarifa sahihi kwa wakulima iweze kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.